Na mtazamaji wa Trend TV bwana Harmonize Konde Boy ni moja kati ya wasanii ambao amepata fursa adhimu kabisa ya kuwepo katika kinyang'anyiro au kuingia katika consideration ya nomination katika tunzo maarufu kabisa duniani, tunzo ambazo ziko na hadhi ya kimataifa duniani, yani moja katika tunzo kubwa kabisa za mziki hapa duniani, basi hii ni mojawapo.
I wanna see the world.
Hapa bwana tunazungumzia tunzo za Grammy. Kwa hiyo katika Grammy nominations bwana, kwenye consideration, basi moja kwa moja Harmonize Konde Boy naye pia amepata hiyo opportunity ya kuwa considered for nomination katika tunzo hizo za Grammy kwa mwaka ujao. So moja kwa moja bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize pamoja na page mbalimbali ambazo zinamsupport Harmonize, wameamua kuposti na kuweka ujumbe kufuatia kwa tukio hili ambalo limetokea. Ni kitu ambacho kiukweli kinaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, na hii ni kama vile alishazungumza kwamba ni ndoto yake na aliahidi kabisa kwamba yeye na Abigail Chams ndio wasanii ambao watakaoleta tunzo ya Grammy hapa Tanzania.
I'm a fraction of myself.
So kutokana na hicho ambacho Harmonize alikizungumza, basi na hizi harakati tunazoanza kuziona zinaonyesha kabisa kwamba huenda kile alichokisema bwana kinaweza kika happen anytime soon.
Pain
Yani kumaanisha kwamba Harmonize bwana anytime kuanzia sasa hivi, kama iwapo kama ndo tayari ameshaingia katika consideration ya tunzo hizo za Grammy, huenda kweli akapata hiyo nafasi ya kuwa nominated na maybe akashinda kama the way ambavyo yeye aliwaahidi mashabiki zake kutoka hapa Tanzania.
and like you.
So hapa kuna ujumbe umeandikwa kwamba for Grammy consideration best African musician performance. Kuna ngoma nne hapa zimepata hiyo nafasi. Kwa mfano kuna hii hapa inaitwa Furaha by Harmonize. Hiyo Furaha bwana ni moja kati ya nyimbo ambazo ziko considered kwa ajili ya kuwania tunzo hizo za Grammy. Lakini pia vile vile kuna nyimbo inaitwa Finally by Harmonize na Amir Ben. Hii pia ni nyimbo nyingine hiyo Finally nayo pia ni nyimbo ambayo imekuwa considered katika tunzo hizo za Grammy. Lakini pia ukiachana na hiyo kuna nyimbo hapa inaitwa Me Too, ambayo hii Me Too bwana ni ya Abigail Chams akiwa ameshirikiana na Harmonize, na yenyewe pia imekuwa considered katika tunzo hizo za Grammy. Lakini pia kuna nyimbo nyingine hii hapa, collaboration nyingine ya Simeon inaitwa Simuoni by Harmonize na AY. Umeona bwana, hiyo pia ni nyimbo nyingine ambayo imekuwa nominated. Kwa hiyo Harmonize bwana ameingiza nyimbo nne, mbili ni collaboration na wasanii wenzie, moja amefanya na huyu Miri Ben, lakini hizi mbili ni moja ameshirikiana na Abigail Chams, nyingine ameshirikiana na AY, lakini nyimbo ambayo ameimba yeye mwenyewe inaitwa Furaha. Kwa hiyo it's official, Harmonize Konde Boy amepata opportunity ya kuwania tunzo za Grammy au yupo katika consideration kwa ajili ya kupata hiyo opportunity. Na yeye mwenyewe pia bwana kupitia kurasa wake wa Instagram ameweka hapa ujumbe baada ya kuposti hizo nyimbo ambazo zimekuwa considered. Ameandika hapa chini kwamba 2025 been good so far, let's keep pushing Grammy Recording Academy, alafu akatagi pia pale pia Konde Gang. Wadau mbalimbali bwana hapo wamekuja kuweka comment zao. Eddy Kenzo amekuja kumsupport pamoja na watu wengine kibao. Umeona bwana Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mtandaoni. Bwana, issue ya Harmonize kupata hiyo nafasi adhimu kabisa ya kuwa considered katika category za Grammy ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewafurahisha watu wengi sana. Lakini pia vile vile page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana na yeye pia ameingiza nyimbo 4 Grammy. Alafu hapo akaelezea kwamba bwana star wa muziki nchini Tanzania Harmonize ametambulisha rasmi Recording Academy kwa kazi alizoshiriki ambazo ziko 4 kuingiza katika mchakato wa tunzo hizo za Grammy kwa mwaka huu.
This is the moment I
Lakini pia vile vile ikumbukwe kuwa Harmonize aliwahi kueleza nia yake ya kushinda Grammy kwa mwaka 2025 2026, akisisitiza kuwa anafanya mziki wenye maudhui makubwa na ubora wa kimataifa.
must.
Je, swali ni kwamba Harmonize huu ndo muda wake sahihi kabisa kushinda tunzo hizi za Grammy?
There is nothing there. Feel adventurous, embrace
Lakini pia vile vile page nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana, ngoma nne za Harmonize zimewasilishwa katika Grammy nominations: Furaha, Simuoni, Finally pamoja na Me Too. Ngoma zote hizo zimependekezwa kwenye kipengele cha Best African Music Performance. Unahisi kwamba anaweza kupata nomination mwaka huu? Hilo ndo swali. Peji nyingine hii hapa amekuja ameandika the same thing kwamba mwanamuziki Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa ameteuliwa rasmi na Recording Academy ya tunzo za Grammy, na nyimbo zake nne alizoshiriki zinazingatiwa kwa ajili ya kuwekwa katika mchakato wa kuwania tunzo za Grammy zitakazofanyika mnamo Februari 1 mwaka 2026.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the
Lakini pia vile vile mwanadada Abigail Chams kutokana na ngoma ambayo ameshirikiana na Harmonize kupata nomination, ni kwamba huku naye pia amepost katika ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba thank you for this consideration Recording Academy, this year journey has been wonderful, God continues to show his favor. Akiwa anamaanisha kwamba anawashukuru Recording Academy ambao ndo waandaaji wa tunzo hizo za Grammy, na ameshukuru pia kwamba mwaka huu, kwa huu mwaka hii safari yake imekuwa ni ya maajabu na anamshukuru Mungu kwa kuzidi kumsaidia. Meneja wa Harmonize naye pia ameposti, ameandika kwamba Harmonize, your dreams are valid, keep speaking them into existence. Akiwa anamaanisha kwamba bwana Harmonize, ndoto zako zina thamani, endelea kuzizungumza na uzifanikishe. You are a step closer, time will tell. Yani umesogea katika, yani kwamba umeanza kusogea karibu na muda utazungumza. We are proud to announce that for work by our very own Harmonize have been especially recognized by the Recording Academy for Grammy consideration this year. Akiwa anamaanisha kwamba ameitambulisha nyimbo hizo za Harmonize kwamba zimekuwa considered kwa ajili ya kuwania tuzo za Grammy kwa mwaka huu. Lakini pia vile vile Mr Pimbi naye pia ameposti akasema, akaweka hapa ujumbe wake kuhusiana na hiyo nafasi, na peji nyingine kibao wadau wengi tu hapa wa Harmonize Konde Boy nao wamekuja kumpongeza Harmonize kwa hii fursa ambayo ameipata ya kuwania tunzo za Grammy kwa mwaka huu hapa 2025 2026, ambazo nominations zitatangazwa mwaka huu, lakini ugawaji wa tunzo ni mwakani.
We got a long ride ahead, need to leave no.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.